Mwezi kuonekana lazima kuna sharti tano. Sharti ya kwanza, very good, thank you so much, appreciate it, thank you so much. Mwezi kuonekana lazima upate sharti tano. Jambo la kwanza ni kwamba iwe imezaliwa, inaitwa al-iqtiran. Taban mwezi hatutaizungumzia into much details, hiyo marahil pia hatutaizungumzia sana, lakini tutatizama shuruti ya kuonekana mwezi, nini inatakikana iwepo astronomically. Mwanzo tunasema lazima iwe shazaliwa, ambao tunaita al-iqtiran, na inaweza kuzaliwa usiku, inaweza kuzaliwa asubuhi, inaweza kuzaliwa dhuhuri. Kwa hivyo ikisha kuzaliwa hapo ndio anaanza kuhesabu sasa. Nani anajua leo mwezi siku ya ngapi? Hiyo swali rahisi. Unatizama Dhulqaida, hiyo ni easy question. Dhulqaida ngapi leo? 5. Well done. Okay, alafu ikisha kuzaliwa kuna sharti ya pili ni kwamba mukth. Mukth ina maana kwamba inakaa muda gani katika horizon baada ya jua kutua. Jua hii hapa, jua hii hapa, na tuseme jua ndio hii, mwezi hii, hii mukth period ambayo inakaa tunahesabu kwa either in minutes, na ikiwa 29 minutes ndio record tulionao ulimwenguni ambao umeweza kutizama kwa macho. 24 minutes unaweza kutizama na telescope. Ya tatu ni zawia, wanakusudia inclination degree. Degree inaanza of course 0 mpaka 360. Kwa hivyo hapa juu ni 90, mwisho horizon kule 180. Ikiwa ipo juu above 7 tunaweza kusema itaonekana. Na kuna two types of inclination, moja ni surface inclination na moja ni azimuth, lakini zote zinahesabiwa. Muhimu iwe mradi zaidi ya 7. Ya tatu ni shiddat al-idaa, kizungu anaita illumination, ile light ambayo inapata kwenye jua tunahesabu from 0.01 mpaka full moon. Full moon imekuwa ina mwangaza kwa asili ya mia ngapi? Full moon? Very, na nasema 100. Very good. Wewe unajua yule mwalimu. Very well done. Full moon ni 100%. Kwa hivyo ikiwa 0.1, 0.2, 0.3, point hauwezi kuiona even with a telescope. Lakini 0.4 and above unaweza kwenye telescope. Kuweza kuona kwa macho lazima iwe 1 or more, 1% or more. Ya mwisho ambapo tulijaribu sana kuitizama Dhulqaada hapa, tulijaribu kwenye Zanzibar, ilikuwa imenyesha cloud, kwa hivyo haikuonekana. Kwa hivyo tumeamua kwamba hapa, maanake wa in ghumma alaikum fa atimmu shahr. Kwa hivyo walikamilisha 30. Those are the five main reasons astronomically na vile vile weather-wise ili upate kuiona. Sasa mara nyingi mnasikia a lot of confusion, a lot of complication. Mpaka leo hivi sasa Waislamu hatujaweza kufika hali tukakubaliana kwamba this is the way, hii ndio njia ambayo inatufaa sote. Lakini insha Allah taala, kwa nia mzuri, kwa jitihada na kwa mapenzi na kufahamiana, naomba siku moja tukute hakuna khilafu pande completely, na hopefully ni katika ilmu al-falak ambao wataleta hujja mzuri ya kuondoa khilaf. Taban kuna tofauti tofauti katika fiqh ya kutangaza mwezi. Kuna nchi wanasema lazima uione, au kuna madhahab wanasema lazima uione kwa macho, usipoiona atimu al-idda. Kuna wengine wanakuambia no, unaweza kuiona kwa macho, usipoiona akiona mtu kama yani mimi Abdul Wahab fi Muscat nimeweka telescope nikapiga picha nikaituma kwa samaha Sheikh, wanaikubali. Kwa hivyo tunakubali zote, macho au telescope. Kuna wengine sasa wamekuja mpya hii na wanasema bwana, haina haja kutizama wala kutafuta, imezaliwa basi tunahesabu. Hii inaitwa astronomical calculation. Taban madhhab ni tofauti tofauti, lakini kama Almalikia walhanabila walahnaf wamekubali kwamba unaweza kutizama na kwa telescope vile vile, Unaweza kukubali kwa macho ikiwezekana. Ama Shafiia wamekataa. Nafikiri Sheikh pia atakubaliana na mimi kwamba Shafii wamesema la, ikiwa huioni telescope hatuikubali. Na hiyo akhir research ambayo utafiti nimeifanya inasema hivyo, ila ikiwa imebadilika. Taban kuna araa nyingi, al-Ahnaf yote anazungumzia tafasil, anakuambia la yushtarat adad muayyan lishuhud fi Ramadan fayakfi shahid adl, ikiwa moja ni adl na ni mwaminifu na ana sum'a mzuri, wanaweza kuikubali. Taban hii ni al-Malikia na some details ya mimi najaribu sana not to go into details, especially wakiwa wapo wa ulama wal fiqh. Lakini kuna hii Majma al-Fiqh al-Islami Dawli walifanya mkutano wakakubaliana at least kitu kimoja. Ni ipi hiyo? Taban walikutana 86 again 98 and 2021. Yara anna ru'yat al-hilal hiya asas al-shar'i. Hiyo tumekubaliana. Hii ni walikutana IOC, International Islamic Organization, wakasema kwamba kuona mwezi ni muhimu sana sana, huwezi kutangaza ikiwa hujaiona. Vipi mwaiona hiyo? Tena maneno ambayo tumezungumzia, unaweza kutumia telescope au la. Yajuzu al-isti'ana bilwasail al-basariyya al-haditha, manadhir wanakusudia telescopes. Kwa hivyo kuna fuqaha taban Dar Saudia wao ambao ni lifta, nimetizama kabla sijakuja Oman, nafikiri mnaijua, anaita Hayat Kubar al-Ulama, na wana website wamesema very clearly Hayat Kubar al-Ulama fi Saudia kwamba wao taatamid ala ru'ya al-basariya kaasas, ambao wamekutana katika hiyo meeting. La taatamid ala al-hisab al-falaki, haitumii kabisa mambo ya calculation. Mimi aminini amsiamini, nimefika almost at the end, na very soon tuta move katika question and answers. Nikizungumza sana zaidi hii itakuja boring na itakuwa haimaliziki. Kila nikimaliza mapema, kila nikiwapa nyinyi chance mniulize maswali, na maswali ya habari ya ru'yat al-hilal imma itakwenda kwa samahat Sheikh au kina Ibrahim na hapo hapa maulama. Mimi na prefer questions ambao related to astronomy. Hadha wallahu a'lam, wa usalli wa usallim ala sayyid al-anbiya wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khaira.